Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 4, 2024, siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa 5 unaosema Rais Samia aonya matumizi ya fedha za CSR. Huyu ni Rais Samia aonya matumizi ya fedha za CSR. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini wawili wanaswa kwa uwindaji haramu twiga. Wawili wanaswa kwa uwindaji haramu wa twiga. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Askofu Kilaini familia yake ilivyokataa awe padri. Askofu Kilaini familia yake ilivyokataa awe padri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Aeleza baba, mama, bibi, babu zake walivyotafutiana. Asimulia anachojivunia miaka 51 ya padri. Atoa angalizo kwa wanandoa. Huyo ni Askofu Kilaini aelezea changamoto zake, familia yake ilivyokataa awe padri. Lakini dua njema za miminika kwa mzee Mwinyi. Dua njema za miminika kwa mzee Mwinyi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Polisi matatani mauaji ya mkuu wa kituo. Polisi matatani mauaji ya mkuu wa kituo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Na yenyewe linaanza na habari inayosema Gamondi kiroho safi kwa Guede. Huyo ni kocha Gamondi kiroho safi kwa Guede. Lakini Goma linarudi kwa Mkapa. Goma linarudi kwa Mkapa. Huyu Sari ana kitu. Fredi Job bado kidogo Simba ya toboa Kigoma. Ni baada ya kumchapa Mashujaa goli 1-0. Lakini Dabo aipotezea Simba kimtindo. Dabo aipotezea Simba kimtindo. Baraza yaifuata Yanga kininja. Baraza yaifuata Yanga kininja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Kiranga Komo. Habari inayosema Kiranga Komo. Lakini kimataifa Bellingham matatani. Kimataifa Bellingham matatani. Kuna nini kinachomsibu? Basi pata nakala yako kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Makonda atoa onyo utendaji mbovu manispaa ya Kigoma Ujiji, wananchi wasanuka. Makonda atoa onyo utendaji mbovu manispaa ya Kigoma Ujiji, wananchi wasanuka. Lakini Mchengerwa aagiza changamoto za walimu kushughulikiwa ndani ya siku 14. Huyu ni Mchengerwa aagiza changamoto za walimu kushughulikiwa ndani ya siku 14. Lakini kuna habari inayosema Tanzania yaingia ubia kuendeleza gesi asilia. Tanzania yaingia ubia kuendeleza gesi asilia, ya saini mauziano ya hisa za kampuni wa Wentworth Resources baina ya TPDC na kampuni ya Mauri Prom. Lakini ununuzi huo wa hisa utasaidia ongezeko la mapato ya TPDC na serikali kuimarisha usalama wa nishati nchini. Rais Samia aitaka Wizara ya Nishati kuhakikisha sekta ya gesi asilia inakidhi mahitaji kwa bei nafuu ili itumike nyumbani na viwandani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini serikali kuleta suluhu usumbufu reli ya kati. Serikali kuleta suluhu usumbufu reli ya kati, ukarabati mkubwa kufanyika madaraja na makaravati kuanzia Dar es Salaam mpaka Tabora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Machinga linatuhabarisha Serengeti Girls wafungwa goli 5 na mabinti wa Kizambia. Serengeti Girls wafungwa goli 5 na mabinti wa Kizambia. Lakini Inonga kumalizana na klabu ya FAR Rabat. Inonga beki huyu wa timu ya Simba kumalizana na FAR Rabat. Lakini Simba yaichapa Mashujaa 1-0. Kwenye burudani, kiki ya Mponza Harmonize kushuka hadhi kimuziki. Na tukiachana gazeti la Machinga tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanahabari, na lenyewe linaanza na habari inayosema tatizo la miundombinu ya reli ya kati kupatiwa tiba. Lakini gesi asilia sasa kimeeleweka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Makonda apeleka kicheko wafanyabiashara Ujiji. Makonda apeleka kicheko wafanyabiashara Ujiji. Amaliza mgogoro wa muda mrefu soko la Malungu. Sasa biashara kuanza saa 11 jioni, atembelea wafanyabiashara usiku. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema TAMISEMI kuwatatulia changamoto walimu 136,000.
Hiyo ni habari. Lakini gazeti lako la Mwanahabari kuna habari kubwa ni ya Makonda apeleka kicheko wafanyabiashara Ujiji, amaliza mgogoro wa muda mrefu soko la Malungu. Sasa biashara kuanza saa 11 jioni, atembelea wafanyabiashara usiku. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Simba ya ichapa Mashujaa goli 1, bao la penalty ya Ntibazonkiza. Simba ya ichapa Mashujaa goli 1-0 kwa bao la penalty. Lakini mechi dume Ivory Coast na Mali kutoa taswira bingwa. Lakini Serengeti Girls wapigwa goli 5 na mabinti wa Zambia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Jumapili ya leo linaandika serikali yafanya kweli gesi asilia, lakini tani 4,000 za sukari zaingia da. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Marekebisho ya sheria za mamlaka ya kielektroniki yaja. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hukumu ya kwanza Tabora yasomwa kielektroniki. Makonda akerwa na madiwani wakurugenzi kugombea zabuni. Makonda akerwa na madiwani wakurugenzi kugombea zabuni. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Simba sasa yazisogelea Azam na Yanga. Simba sasa yazisogelea Azam na Yanga. Gamondi aigeukia Dodoma Jiji. Serengeti Girls yaanza vibaya Zambia. Lakini tukiachana na gazeti lako la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linaanza na habari inayosema Makonda aonya mgogoro viongozi tishia kuvunja baraza la madiwani. Makonda aonya mgogoro wa viongozi atishia kuvunja baraza la madiwani. Mzee Mwinyi alazwa watu wa muombea. Lakini kuna habari inasema wafariki dunia kwa kupigwa radi wakitazama mpira. Watu wafariki dunia wakipigwa na radi wakitazama mpira. Lakini mambo manane yaliyotikisa bunge ndani ya siku 4. Mambo 8 yaliyotikisa bunge ndani ya siku 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Ukipata gazeti lako kuna mambo 8 yaliyotikisa bunge siku 4. Lakini Rais Samia asisitiza mawaziri kuzingatia maslahi ya taifa. Mvua yazidi kuleta maafa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hii ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti ya Nipashe linaandika Kagera wairudisha darasani Yanga. Kagera wairudisha darasani Yanga. Simba ya izima Mashujaa bara, huku Ntibazonkiza akiendelea kung'ara baada ya kufunga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini huko Afcon DRC tunalitaka kombe la Afcon. Hao ni Wakongomani wasema tunalitaka kombe la Afcon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo, na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.